Hello, hello, hello. My name is Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Sasa leo hii tuko na gari moja ambayo ni interesting sana. Gari ambayo Watanzania tunaiangalia alafu tunaipotezea. Lakini mwisho wa siku ni gari kali, yani ni gari kali sana. Cha kwanza hii gari inakimbia, ina accelerate vizuri. Kwa mfano hapa niko speed ya 40, ukigusa tu inaondoka. Sasa nataka tutafute sehemu tupaki, alafu tuangalie, je, hii ni gari gani? BMW 1 Series generation ya kwanza 2004 hadi 2011. Mwaka 1994 kwenye soko la magari madogo duniani, BMW alileta gari sokoni inaitwa BMW 3 Series Compact. Lakini uwepo wa Volkswagen Golf GTI ulifanya hii gari isifanye vizuri kabisa kwenye soko la magari madogo duniani. BMW ni gari ambazo cha kwanza ni fun to drive, ni gari kwa ajili ya dereva enjoy kuendesha. BMW 1 Series generation ya kwanza 2004 hadi 2011. Design yake well, kwa mara ya kwanza ukiangalia unaona kama inakuja inakataa, inakuja inakataa. Lakini design yake ukikaa nayo muda mrefu unagundua kwamba ni gari nzuri sana. Na hii gari ni kwa wale watu wanaopenda gari za sport, na gari ya sport lazima iwe chini. Na ukiangalia hii gari utagundua hii gari iko chini sana. Ground clearance ni ndogo sana. Na hii ni kwa sababu ya kukupa ile sport feeling uweze kuwa stable barabarani. Lakini kuna kitu cha msingi walikifanya BMW kwenye hii gari. Ukiangalia kwenye class ya magari madogo, magari kama Audi A3, Volkswagen Golf GTI, Toyota Vitz, hii gari utakuta ina long wheelbase. Ninaposema wheelbase inamaanisha inapoishia tairi ya nyuma mpaka inapoanzia tairi ya mbele. Huu urefu hapa tunaita wheelbase. Na hii inaongeza ule muonekano mzuri sana wa kispoti. Lakini pia inakuja na rim size 16. Magari mengi madogo kwenye klasi hii ya magari madogo yanaanzaga na size 14, size 15. Lakini BMW alianza kwa size 16. Na hii ni daraja la chini, ni SE, inakuja na size 16, inchi ya size 10, rimu ya size 16. Lakini ukienda kwenye daraja la juu kidogo, Sport au M Sport, unakutana na rimu ya size 17, ambayo hii tairi yake inakuwa na nyama ndogo sana, au tumezoea kuziita low profile. Low profile maana yake ni kwamba side wall hii nafasi ya kutoka inapoishia rimu mpaka kwenye tairi utakuta na tairi yake nafasi yake ni ndogo sana, nyama yake ni ndogo sana, kwa sababu rimu inakuwa ina size kubwa. Kwa hiyo nyama lazima iwe ndogo sana ili kukupa ile sport look ya gari. Na sifa moja ya tairi ya low profile inakupa muonekano mzuri sana kwa sababu side wall inakuwa ni ndogo. Nikisema side wall namaanisha nyama ya tairi inapoishia rimu mpaka inapoishia tairi, hii nyama hii ndio side wall. Kwa hiyo ukiangalia low profile kwa sababu ina size 17, rimu inakuwa ni kubwa, kwa hiyo hii nyama inakuwa ni ndogo, inaongeza ule muonekano wa gari. Lakini pia hii gari ukiangalia ni fupi sana. Watu kama sisi tunaotoka Umasaini kule, hii gari ni fupi sana, lakini kwa wenzangu kina Joti wa Morogoro hii gari inaweza kuwa kwao ni ndefu. Lakini kuna kitu cha msingi walikifanya BMW, hii floor ya hii gari ndani imeshushwa zaidi. Kwa hiyo hii gari ni fupi kwa ajili ya kuongeza aerodynamics za gari. Unapoendesha ile ukinzani wa upepo uwe ni mdogo ili uweze kukimbia na kupata stability inayohitajika. Kwa hiyo floor ya hii ndani ya hii gari imeshushwa chini sana, japokuwa ni fupi kwa urefu, lakini ndani pia wameshusha floor ili kukusaidia unavokaa usiguse kichwa na kwa watu wenye urefu tofauti tofauti. Na hii ndio side profile ya BMW 1 Series generation ya kwanza. Ninatamani sasa hivi tuangalie muonekano wa mbele wa hii gari. Je, ina muonekano wa kisport kama vile watu wanavyosema? Ukiangalia muonekano wa BMW 1 Series generation ya kwanza, utagundua kwamba hapa ndio BMW anaponifurahisha. Hii gari muonekano wake hawajaunyima hata kidogo. Ukiangalia kwa mfano hii gari ni 2005, ukiangalia generation hii, hii gari ni entry level, kwa maana yake kwamba ni gari ya chini kabisa kwenye lineup ya BMW. Lakini ukiangalia gari ni 2005, muonekano wake wa mbele unafanana na gari maybe 3 series BMW ya 2005, unafanana na 5 series, unafanana na X1, X3, X5. Kwa hiyo muonekano wa mbele wa hii gari ni typical BMW. Cha kwanza ukiangalia kuna haya macho mawili, watu wanaotumia iPhone wanaweza kunielewa vizuri kabisa hapa. Grill yake ni nzuri, na katika hii Design ya grill duniani ya magari, nadhani BMW kwenye top 3 hauwezi kumtoa. Grill design ya mbele ni nzuri sana. Ukiangalia chini hapo kuna kama nyavu fulani hivi, unyama mwingi sana. Ukiangalia chini hapo pembeni kuna hizo kama duara mbili, hapo kunatakiwa kuwa na fog light. Lakini kwa sababu hii gari ni ya daraja la chini haikuja na fog light. Fog light unaipata kuanzia Sport na M Sport, daraja la M Sport. Lakini pia taa zake, hii gari inakuja na taa nzuri. Ni halogen za kawaida. Generation hii ilikuja tu na taa za halogen, no HID, no LED, lakini ni taa ambazo zina mwanga wa kutosha, zina design nzuri sana. Kwa muonekano wa mbele naipa max zote kwa kweli. Ni first series daraja la chini, lakini ina muonekano mzuri sana wa mbele. Actually ina muonekano unaofanana na magari mengine au madaraja mengine ya BMW ya generation hii. Kwa kiujumla ina muonekano mzuri wa kisport sana. Kama wewe ni kijana unapenda gari ya sport, kwa kweli hapo hautaangushwa, utafurahia sana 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 sana. Lakini pia ukiangalia muonekano wa mbele wa hii gari utagundua hii gari ina buti refu sana. Na ina buti refu sana kwa sababu hii gari injini yake imewekwa kwa urefu. Injini nyingi tumezoea kuziona zinakaa kwa upana, lakini hii gari injini yake imekaa kwa urefu. Ni kwa sababu gani? Hii gari inavuta tairi za nyuma, ni rear wheel drive. Unajua katika segment ya magari madogo mengi yanakuja yakiwa na front wheel drive, kwa maana yanavuta tairi za mbele. Pia it's fun to drive ukiwa inavuta tairi za nyuma. Kwa wale watu wanaofanya drifting, watu wa Kizanzibari, wale wenye Alteza wananielewa. Na kwa wale ambao wanapenda kufanya michezo labda ya burnout, ni gari nzuri kufanyia hiyo michezo. Na huu ndio muonekano wa mbele wa BMW 1 Series generation ya kwanza. Ninatamani sasa hivi tuangalie ina engine gani. Hii gari inakuja na machaguo matano ya engine. Machaguo manne ni engine za petrol na chaguo moja ni engine ya diesel. Engine ya kwanza inayokuja na hii gari ni CC 1600 petroli ikiwa inatoa horsepower 116. Ukiangalia kwa haraka haraka unaweza kuona sio horsepower nyingi sana, lakini ni gari hii kumbuka inakuja na gearbox nzuri sana ya gear 5. Kwa hiyo hii gari power inatosha kabisa. Engine ya pili ni CC 1800, kuna CC 2000 na hizo zote ni 4 cylinder. Lakini pia kwa wale wanaopenda mbio sana kuna CC 3000 V6. Hii gari inakuja na gearbox nzuri sana, inakuja na gearbox ya gear 5 kwa automatic kwa engine za 4 cylinder, na inakuja pia na gear 6 kwa engine za 6 cylinder. Lakini pia inakuja na engine ya gear 6 kwenye engine zenye gearbox ya manual. Ukiangalia hii engine ni 4 cylinder, ni inline 4. Sasa hizi engine tumezoea zinakaa kwa upande, lakini hii gari imekaa engine kwa urefu kwa sababu inavuta tairi za nyuma. Na hii engine ni CC 1600, ina horsepower 116 na gearbox yake ni ya gear 5. Unaweza ukapata gear 6 kwenye engine za V6 au ukitaka manual gearbox. Hii gari ni ya automatic. Lakini kuna kitu ambacho BMW wanakifanya. Ukiangalia hii gari fitting zake za kwenye engine zote, pipe za maji, pipe zote humu ndani ni plastic. Kwa hiyo kama uko kwenye market kununua hii gari, hakikisha unavyonunua haina oil leak yoyote, oil haivuji wala hakuna leakage yoyote, kwa sababu inaweza ikawa ni expensive sana kutengeneza kama kuna leakage yoyote. Kwa hiyo ni engine nzuri, na hapa kwenye gearbox ndio hapo BMW anawapigia gari kama Toyota, unakuta zina gear 4. Kwa hiyo hii gari ina horsepower 116 tu, lakini uchanganyaji wake ni mkubwa sana ukilinganisha na gari ya Toyota yenye horsepower sawa. Hii gari ina CC 1600. Inafanana na ST, lakini power output yake ni kubwa, ina horsepower kubwa kuliko ST. Na actually IST imezidi newton meters of torque hii gari, lakini hii gari inachanganya haraka kwa sababu ina gearbox ya gear 5 na gearbox iliyoko humu ni ya ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo inasababisha hii gari kuchanganya haraka sana. Kwa hiyo 0 to 100 au 0 hadi 100 kwenye hii gari ni sekunde 9.9, wakati ukiangalia ST ni sekunde almost 13. Kwa hiyo ST iko slow sana ukilinganisha na hii gari. Kwa hiyo hii gari sio ya kutoka point A tu kwenda point B. Hii gari unaweza ukatoka Dar hapa mpaka Harare Zimbabwe. Watu waliofika Zimbabwe wanaelewa. Hii gari unafika vizuri comfortably na speed yoyote unayoitaka wewe. Well, ukiingia ndani ya BMW First Series, BMW 1 Series generation ya kwanza, cha kwanza utagundua kweli hii gari ni sport. Siti zinakushika vizuri, lakini hii gari sio kwa ajili ya watu wanene kama mimi. Hii gari pa kukalia kwa kweli ni padogo, pembamba. Kwa watu tuliobarikiwa kama sisi wenye miili mikubwa, sidhani kama utafind hizi siti comfortable. Lakini kama wewe ni mwembamba, haina shida. Hii gari inakuja na bucket seats, kwa maana kwamba seats fulani zinakuwa kama zinakushikilia, zinakukumbatia.
Hii ni kwa sababu hii gari ni ya sport, ni ya kukimbia. Unapokuwa kwenye kona usicheze sana. Lakini pia hii gari inakuja na push to start. Ufunguo wake kama unavyouona huo. Una button ya kubonyeza kufungua, unaweza kufungua bonnet la nyuma, una unlock na kulock. Na ni ufunguo mzuri sana kwa entry level car. Sidhani kama ST unaweza kupata ufunguo kama huu. Na una sehemu nzuri kabisa ya kuchomeka. Then ukichomeka unagusa brake. Button moja tu gari inakuwa imeshawaka tayari kwa kuondoka. Lakini vile vile ukiangalia hii gari ndani mle, material waliotumia humu ndani ni mazuri sana, na hapa ndo pale napoelewa kwamba BMW waliamua kweli kubadilisha taswira ya magari madogo duniani. Cha kwanza utagundua usukani wake pia ni mzuri, siti ni nzuri. Ukiangalia pembeni humu kuna ni plastic lakini sio ya kuscratch kiasi hicho, na pia inabonyea soft touch. Ukiangalia hapa kwenye armrest ya dereva ni sio leather, ni kitambaa lakini ni soft. Ukiangalia kwa mfano let's say dashboard, material yako pia ni mazuri. Hii ni plastic lakini sio ile plastiki kama tuliozoea kwenye gari zetu. Kwa mfano let's say Nissan Tiida, Nissan March, gari kama Vitz, ni plastiki ambayo ina viwango vya Kijerumani kabisa. Haina batani nyingi hapa mbele, ina batani za kawaida kabisa. Ukiangalia hapa kuna hii gari ukichukua zile daraja la kati Sport na M Sport unapata na dual zone climate control. Kwa maana hii ipi, dereva anaweza kawa na joto lake, abiria akawa na joto lake, lakini joto ni sawa, wote mnakuwa na joto moja kabisa, kwamba abiria na dereva wote mkiweka joto 16 wote ni 16 kama unavyoona hapa. Lakini vile vile inakuja na CD kama unataka kusikiliza nyimbo. Sasa ukiangalia BMW 1 Series, hii gari haina gauge ya temperature ambayo inaonyesha joto la injini yako. Sasa ni rahisi sana kuto kujua kama hii gari imechemsha au haijachemsha, lakini ipo siri na kuonyesha hapa. Mara nyingi wanatumia BMW, mafundi ya BMW ukipeleka kuicheki hii gari ili ujue joto. Cha kwanza unaizima hii gari, unaachia mguu wako kwenye brake, alafu unaweka switch on. Unaweka switch on. Ukishaweka switch on, umeona hii button hapa, unaibonyeza kwa nguvu. Hii button ni hii hapa, hii hapa kwenye nani? Utaona inakuja hiyo triangle, usiachie. Umeshanielewa? Inakuja hizo namba pale chini PZ 30 61 10. Sasa unachotaka kukifanya, hiyo namba, hizo namba hapo chini unachukua 3 jumlisha 0 jumlisha 6 jumlisha 1 jumlisha 0. Mwisho wa siku hapo unapata 10. Hiyo namba unaichukua unaiweka pembeni, alafu unabonyeza tena kwa nguvu. Umenielewa eh? Alafu tunaenda mpaka namba 19. Unabonyeza mpaka namba 19. Inakuja 19 italeta lock on, alafu italeta kodi. Sasa hapo ndo unaingiza ile namba 10 ambayo ulijumlisha. Ukishaingiza namba 10 inaleta hivyo, unaenda mpaka namba, inakurudisha hapa, unaenda mpaka namba 7. Hao ndio BMW. Ukienda namba 7 inakuletea hiyo KTM MOM. Hii ni Kalmita temperature. Hichi ni Kijerumani kimaanisha tu coolant temperature au joto la engine. Sasa hii gari haitakiwi joto lizidi 110 centigrade. Kwa hiyo sasa hivi gari imetembea, umeona iko 102. Kwa hiyo ukiona imezidi 110 maana yake gari hiyo inachemsha. Hii gari ina first series ina tatizo la hapa kuna hizi taa ambazo zinaonyesha check engine light, zinaonyesha fault code nyingi. Kwa hiyo maana yake kuna test inaitwa KT test. Procedure ni zile zile, unaweka funguo, usikanyage breki, afu unawasha switch on. Hapa tayari gari iko switch on. Unabonyeza hapa button ile ile, unabonyeza kwa nguvu. Umenielewa eh? Bonyeza tu kwa nguvu, usiachie. Unabonyeza kwa nguvu hapa. Itakuja triangle, unaenda namba 2 KT test. Then unabonyeza. Umeona? Geji zinaenda kwamba geji zote zinafanya kazi vizuri kabisa. Inafanya test hapo, taa zote zitajiwasha hapo. Hii ni KT test, just ku test kwamba taa zote zinafanya kazi vizuri. Which test imemaliza, taa zote zimezima kwamba gari iko nzima hapa. Alafu hapa unachokifanya unakanyaga breki, unaiti mara moja, gari inawaka. Ni gari nzuri sana. Vile vile inakuja na cup holders hapa kama unavyoona mbili. Na kuna 2000 hapo kwa ajili ya kupata maepo kidogo tunapokuja barabarani. Inakujaga na ka armrest kadogo kembamba hapa. Lakini mwenye gari naona akaona akakang'oa.
Ili apate kuweka space ya simu. Unajua wadada aweke perfume hapa and so on, which ina find pia iko vizuri, lakini pia inakuja na volt hapa kwa ajili ya kuchaji simu, alafu ina aux hapa kwa ajili ya kutoa sauti. Alafu handbrake pia ni manual, ni nzuri. Alafu pia hapa kuna storage. Unaweza ukachomeka hapa, kuna 12 volt socket hapo, unaweza ukachomeka simu, naelewa wenye magari. Na hapa kuna ka storage ka pipi, unaweza pia ukakafunga. Kwa ina storage, na pia vioo vyote ni auto. Lakini pia kuna feature moja hapa, hii ukipeleka kushoto unaweza ukaadjust kwa kutumia umeme. Side mirror ya kushoto ukipeleka hapa una adjust side mirror ya kulia kwa kutumia umeme, lakini hii pia ukiminya side mirror zinajifunga, ukiminya side mirror zinajifungua. Lakini pia haiji na side mirror ndogo sana pia. Kwa hiyo ni gari nzuri sana. BMW 1 Series generation ya kwanza ni gari nzuri. Hata performance yake ni nzuri. Nataka nijaribu nitafute barabara ambayo kidogo haiko busy, tuangalie hii gari ina accelerate vipi. Inakimbia kweli? Hii gari inakimbia kuliko ST, inakimbia kuliko Vitz au Nissan March au Nissan Tiida. Kwa hiyo nataka nijaribu kuangalia barabara ambayo haiko busy sana kidogo, tu accelerate alafu tuone yaliyomo yamo kweli au ni maneno tu ya Wajerumani. Maana Wajerumani nao wakiamua kusifia gari zao sio mchezo. Tumeangalia muonekano, tumeangalia engine, tumeangalia material iliyopo ndani. Sasa nini naweza nikakisema kuhusu hii gari? Well, cha kwanza, kama wewe ni mpenzi wa teknolojia, mpenzi wa magari, hii gari haitakiwi kukupita. Na hii gari wala sio gharama, ni milioni 15 hadi milioni 16 unakuwa nayo mkononi, ukiwa ni gharama ya kuagiza kutoka Japan au utakapoagiza maybe UK mpaka Tanzania bandarini, na gharama pia za kodi ziko humo. Kwa hiyo ni gari nzuri, naweza nikairecommend. Ila kuna catch, kwa sababu this is German, hii gari ni ya Kijerumani. Kwa hiyo usitegemee pia maintenance yake iwe kama ya gari ambazo tumezizoea za Toyota. Hii gari spare zake ni za gharama juu kidogo, lakini sio sana. Yaani itakuwa ni ina gharama ya juu kidogo maybe kuliko Toyota ST au Toyota Vitz au Ractis au Auris. Lakini vile vile kwenye klasi ya magari ya Kijerumani au ya BMW, hii gari pia ina matumizi madogo sana ya mafuta, alafu pia gharama za uendeshaji sio kubwa kama tunavyozoea sisi au tulivyozoea. Kwa hiyo ni gari ambayo unaweza ukaimiliki bila tatizo kabisa. Ukiona uchumi wa kati, hata uchumi wa chini, unaweza ukaimiliki hii gari vizuri. Cha kuweka akilini ni kwamba weka kila kitu ambacho mtengenezaji amerecommend kwenye hii gari. Usimfuate tu fundi yoyote. Hakikisha una fundi ambaye ni mtaalamu wa BMW. Usimpe tu fundi yoyote tu aitengeneze hii gari. Atakuharibia. Hakikisha unampa fundi ambaye ana utaalamu wa BMW, anajua matatizo ya BMW, anajua ni gari zikoje. Kwa hiyo ni gari ambayo na recommend. Sasa hapa tumepata barabara kidogo ambayo iko open. Na nataka ujaribu uione. Do you hear? Hapa kuna kona, breki zipo. Yaani unakuwa una usalama, you are very confident kuendesha hii gari. Sasa sielewi mimi una maana gani unaiogopa. Alafu ina ile sauti ile ya kisport kabisa. Actually exhaust sound ya hii gari ni nzuri sana. Kwa kama ni 100%, hii gari naipa 99%. Au niseme naipa 90%. 10 inafeli wapi? Well, 10 inafeli kwenye space. Ndani haina space kubwa. Kama wewe ni mtu mnene au mrefu, hautoipenda. Na inafeli pia kwenye refinement, yani sio gari ambayo ulioendesha 5 series mnaweza mkanielewa, au 7 series. Iko smooth lakini sio sana. Kwa hiyo ni gari nzuri, lakini ni gari nzuri sana kwa 90% ya 100. Well, sidhani kama nina neno zaidi ya kuiendesha na kuenjoy. Actually pia hata siti zake ni bucket seat, na mimi ni mnene kihivyo, lakini zimenishika vizuri. Alafu ninachokipenda kwenye hii gari ni acceleration bwana. Acceleration ni nzuri bwana. Yaani wala sio unafiki. Hii gari ukigusa, alafu unasikia hiyo sauti. Sauti nzuri sana, sana sana, inavutia kuiendesha. Bado sijapata barabara, unajua ni jioni.
Kwa hiyo watu wote wako busy wanarudi nyumbani. Sijapata barabara ambayo iko open tuifungue hii gari. Okay, kwa kijana ambaye uko sokoni unatafuta gari, cha kwanza wewe ni car enthusiast, ni mtu unayependa magari na unatafuta gari ya matumizi yako binafsi, matumizi ya familia, gari ambayo itakupa performance nzuri, gari ambayo ina comfort nzuri, gari ambayo ina stability nzuri, ina handling nzuri, na teknolojia nzuri. And top of that, gari ambayo ina matumizi mazuri ya mafuta, gari ambayo gharama za uendeshaji sio kubwa kama tulivyozizoea gari za Kijerumani. BMW 1 Series Generation ya kwanza ni gari nzuri kwako wewe kununua. Bajeti ya milioni 15 au milioni 16. Na kama hujaelewa, hii gari ina matumizi madogo ya mafuta kuliko ST ya CC 1200. Hii gari ni CC 1600. Lakini matumizi ya mafuta kwenye hii gari ni kilomita 15 kwa lita moja ukiwa mjini. Sasa hii matumizi haya mafuta ni kwa ST ya CC 1200. Lakini hii gari inakupa power kuliko CC 1200 ya ST. Sasa kwa nini ununue ST wakati kuna gari kama hizi? Na hii gari sio ya kuiogopa. Hii gari injini CC 1600 haina turbo yoyote. Tumezoea gari za Kijerumani kuwa na turbo. Hii gari hakuna turbo humu. Kwa hiyo una uhakika wa reliability 100%. Na hata ukiangalia kwenye rekodi za recall, gari kurudishwa kiwandani kwa matatizo tofauti tofauti. Hii gari ukiangalia matatizo mengi yalikuwa ni ya umeme tu ya kawaida, na mengi yalikuwa ni kwenye engine za diesel. Kwa hiyo hii engine ya CC 1600 kama unaifanyia service vizuri, unafuata kila kitu ambacho kiko recommended, unabadilisha spark plug kwa wakati, unafanya service ya oil kwa wakati, unabadilisha fuel filter, oil filter kwa wakati, hii gari haitakusumbua. Ni gari nzuri sana. Kwa mfano ninavyoongea hapa, hii gari ni ya mdada, lakini anaitumia vizuri, haina tatizo lolote. Kwa hiyo Watanzania lazima tubadilike, tuanze kuendesha hizi gari zenye teknolojia kubwa. Tunaziogopa ndio, lakini ukiangalia hata Toyota gari za kuanzia 2015 zinakuja na teknolojia hizi. Sasa tutaendesha RAV4 Masawe ya 98 mpaka lini? Kila mtu anataka kununua RAV4 Masawe leo hii 2022. Kwa mimi nadhani kama unaijali familia yako, hii gari inakununua kwa sababu ina usalama, ina kila kitu. Brake on point, acceleration on point. Sasa kuna mtu anaweza akasema power yote hii mia nini, lakini kumbuka unavyosafiri, overtaking inahitaji gari ambayo ina power. Gari ambayo ina power sio tu kukimbia. Unaweza kuwa unatembea zako speed 80. Unatoka Dar unaenda Moshi kuhesabia, unahitaji gari ambayo ina nguvu hasa kwenye kuovertake. Kwa sababu gari yenye nguvu haimaanishi kwamba wewe ni mkimbiaji unatembea speed 180 huko, hapana. Ila tu pale ambapo unahitaji kuovertake unahitaji gari ambayo ni powerful, hasa kama umepakia abiria. Kwa hiyo gari kama hii inakusaidia kwa sababu ina power ya kutosha. Ndio horsepower ni 116, lakini hii gari inakuja na gia 5. Gari nyingi za daraja hili la magari madogo duniani, subcompact class car, nyingi zinakuwa na gearbox ndogo tu, unakuta gia 4 mara sijui silinda 3. Lakini mimi nakushauri chukua hii silinda 4 cc 1600, ina balance ya power, na uchumi mzuri pia wa mafuta, lakini vile vile ina nguvu kubwa kwa sababu gia box ya gia 5 inachanganya. Actually unavyokuwa na gia nyingi kwenye gari ndio jinsi gari inavyochanganya haraka. Sio kila mtu anapenda kumwangalia Mayele akitetema. Wengine wanapenda kuangalia magari yakitetema. Wale wa Kizanzibari wananielewa, timu Alteza. Kwa kuna michezo kama drifting. Drifting ukiwa na gari ambayo inavuta tairi za nyuma ni rahisi sana. Kuna michezo kama burnout ni rahisi sana ukiwa na gari ambayo inavuta nyuma. Lakini vile vile kwa wale ambao ni car expert kama mimi, tunapenda kuendesha magari, sisi ni hobby. Yaani hatuendeshi gari tu tutoke kazini twende nyumbani, ni hobby. Kuna michezo ambayo unaweza ukaifanya kwa sababu inavuta tairi za nyuma. Ukiwa kwenye sehemu ambayo kuna kona nyingi, let's say unasafiri unaenda Iringa, niko peke yangu, niko Iyovi pale. Mara nyingi gari inayovuta tairi za nyuma, nguvu yote ya engine inaenda kwenye tairi za nyuma. Kwa hiyo ukiwa speed na kuna kona, kwa sababu nguvu yote iko kwenye tairi za nyuma, mara nyingi inakulazimisha unyooke wakati wewe umekata kona. Kwa hiyo unapata kitu kinaitwa understeer. Understeer mara nyingi unapata ule mseleleko ule. Sasa hii ni warning, fanya ukiwa una uzoefu wa magari. BMW 1 Series ni gari nzuri sana ambayo naweza nikakushauri wewe ndugu na rafiki yangu uinunue. Mimi ni Dr. Mechanics Kenny Bryson Gadau. Until next time, see you.